Tunaendelea na tulipoishia. Leo mambo yamechukua sura mpya kabisa baada ya mvutano mkali kuhusu notisi ya kuongeza ushahidi chini ya kifungu cha 308 cha CPA. Jaji Ndunguru ameamua kuingilia kati kwa msimamo mzito. Hii haijakuwa siku ya kawaida kabisa. Hii imekuwa ni siku ya mamlaka ya kuonekana wazi. Baada ya majadiliano ya takriban dakika 10 kati ya majaji, Jaji Ndunguru anawasha kipaza. Anasema kwa sauti ya utulivu lakini yenye uzito, "Tumesikiliza hoja zote, hivyo vijembe vyenu msivilete." Ukumbi unatikisika kidogo kwa mshangao. Anaendelea, "Mshtakiwa alisema ana pingamizi, tukasema upande wa mashtaka walete open statement ili mahakama iamue. Mambo mengine ya kwamba imeambatana na nini na nini kiko wapi, haya si mambo ya msingi." Alafu anamgeukia Tundu Lissu, anamwambia, "Mshtakiwa, endelea sasa." Watu wanacheka ukumbini. Hii ilikuwa kama mahakama kusema rudi kwenye hoja kuu, acheni mambo ya michezo, wekeni pembeni. Mheshimiwa Lissu anasimama kwa utulivu wa kujiamini. "Kwa kuanzia niseme hivi walivyosema wenzetu." Anaweka mambo wazi hatua kwa hatua. La kwanza anasema, wanasema hawaleti shahidi mpya. Jambo la pili, wamemtaja shahidi huyo kwa jina la ACP Amini Mahamba, na jambo la tatu, wamezingatia kifungu cha 308(2). Kisha anaingia kwenye maandishi ya sheria. A witness whose statement or evidence was not read during committal. Anaeleza kifungu kinasema shahidi mpya. Hoja yake kuu ni hii. Notisi ya kifungu cha 308 inahusu shahidi ambaye maelezo yake hayakusomwa wakati wa komito, lakini hapa shahidi tayari yupo, maelezo yake yapo kwenye record, jina lake lilitajwa. Anawaalika majaji kufungua kurasa ya 90, 91, 99 pamoja na 100 za committal proceedings. Ukurasa wa 134 wa rekodi ya mahakama hii anasema, huyo Amini Mahamba yupo, maelezo yake nayo hapa. Halafu anauliza swali zito, hiyo notice inaingiaje mahakamani? Lissu anaendelea, hii si notice ya additional witness, hii notice ya additional evidence ambayo haipo kisheria. Nimetafuta CPA yote, hicho anachokisema hakipo. Hii ni hoja ya msingi sana. Kwa maneno mengine anasema sheria inaruhusu additional witness, haijasema additional evidence kwa shahidi yule yule. Anapiga mstari, hiyo notice haipo kisheria, haitambuliki, na anaomba muifutilie mbali notice pamoja na yale yaliyomo kwenye notice hiyo. Lissu anaongeza hoja mpya. Serikali wanataka kuleta ushahidi wa upelelezi wa matukio ya uchaguzi mkuu mwaka 2025, lakini anasema tarehe 29 mwezi wa 10 mimi tayari nilikuwa mahabusu. Katuga anasimama kupinga. Tunapinga, anaanza kujadili ushahidi wetu. Lissu anajibu papo hapo, si ndio kayaleta mwenyewe? Wanakatazaje nisiyazungumzie? Jaji Ndunguru anaingilia, mshtakiwa, endelea. Lissu anaendelea kwa kauli hii, they cannot amend the information through the back door. Anarejea kifungu cha 294 cha CPA kinachohusu amendment ya information. Hoja yake ni hii: kama mnataka kubadili mashtaka, fuateni kifungu cha 294, msitumie notice ya 308 kama njia ya mzunguko. Alafu anamalizia kwa onyo, hiyo notice ikiachwa itafungua sanduku la Pandora. Anasema mkifungua mlango wa Oktoba 29 tutazungumzia kila kitu. Lakini jaji anaingilia, akasema tafadhali tusiende huko. Hii ilikuwa momenti ya tahadhari. Mahakama haikutaka mjadala uhamie kwenye siasa au historia ya matukio mapana. Baada ya kumaliza Lissu, Katuga anaonekana mdogo sana, yani kimya kama aliyebanwa. Anauliza kwa unyenyekevu, napaswa kufanya nini? Ni reply au rejoinder? Lissu anasema fanyeni reply, alafu mimi nitamaliza. Wanakubaliana na hapo kikao kinaingia hatua mpya. Sasa kuna uchambuzi. Je, hoja ya Lissu ina msingi? Kisheria kifungu cha 308 kwa tafsiri yake ya moja kwa moja kinaonekana kulenga shahidi mpya ambaye ushahidi wake haukusomwa wakati wa komito. Ikiwa kweli Amini Mahamba alitajwa, maelezo yake yapo kwenye record, basi hoja ya Lissu ina uzito mkubwa. Swali kuu, je, additional evidence kwa shahidi aliyepo tayari inaruhusiwa chini ya 308?
Kama haijaandikwa wazi, mahakama italazimika kutafsiri kwa upana au kwa ukomo. Hoja ya backdoor amendment ni nzito. Kama ushahidi mpya unaongeza mazingira mapya ya mashtaka, hiyo inaweza kuwa amendment kwa vitendo, na kifungu cha 294 kingehitajika. Hapa mahakama lazima iamue, je, huu ni ufafanuzi tu au ni mabadiliko ya msingi wa mashtaka? Kauli ya Pandora Box ilikuwa ya kimkakati sana, ilikuwa ujumbe: msiruhusu mlango wa mjadala mpana kufunguliwa. Ukifunguliwa pande zote zitaathirika. Lakini jaji kwa busara akaizuia isigeuke jukwaa la kisiasa. Kwa maoni yangu, leo Lissu alishinda vita ya hoja kimuundo. Na pia serikali wana kazi ngumu kuthibitisha kuwa 308 inaruhusu additional evidence kwa shahidi aliyepo. Na pia uamuzi wa mahakama utaweka precedent muhimu sana kwenye tafsiri 308, na muhimu zaidi, mahakama leo ilionyesha mamlaka ikisema wazi, "Acheni vijembe." Hii haikuwa siku ya kelele za shujaa, ilikuwa siku ya tafsiri ya sheria. Ilikuwa ni siku ya mamlaka ya mahakama, ujasiri wa hoja na mipaka ya kifungu cha 308. Je, notisi itatafutwa au mahakama itatafsiri kwa upana? Tunafuatilia. Endelea kuwa nami na kujuza kila kinachoendelea ndani ya mahakama hii. Mtanange umegeuka kuwa mkubwa, ambapo kila upande unatuma mashambulizi kwenda kwa mwenzake. Ambapo sema Lissu anaonekana kama ameliteka jukwaa, sababu hadi majaji bado wako upande wake, ambapo wanaogopa kufichua yale yaliyotokea Oktoba 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, ambapo hicho kipengele kimeguswa kama kinataka kuzungumziwa. Ndio Lissu amesema, je, tuzungumzie hayo pia? Mnataka kuyazungumzia? Kwa sababu mimi wakati anatokea hayo sikuwepo, nilikuwepo mahabusu. Je, mnataka tuyazungumzie hayo? Jaji akasema tusifike huko, tuache siasa. Kwa hiyo, je, wewe ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii, una maoni gani kuhusiana na hiki kinachoendelea sasa hivi hapo mahakamani? Unataka waguse mambo hayo ya tarehe 29 au waendelee na kile kilichowapeleka hapo kwa sasa hivi? Wakili wa serikali bado anajiuliza nini hafanyi. Lissu amemwambia kama una reply.